Hivi punde, sio tu kwa waliokosa ajira, japo wanaopitia hofu ya kutojua kesho, bali pia walio na ajira wanakumbwa na hofu ya kufutwa kazi na waajiri wao. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu alipata fursa ya kuzungumza na wasimamizi wa shirika la waajiri na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kati ya jitihada kuu ya serikali ya Jubilee ni kuwapa Wakenya fursa si haba za ajira, haswa kwa vijana, kina mama na walemavu. Matumaini haya huonekana bayana pale Wakenya hujumuika katika sherehe tofauti ya wafanyikazi humu nchini. Aidha, ndoto hii imekumbwa na changamoto si haba, kwani licha ya wasiokuwa na ajira kuumia, walioajiriwa wapo kwenye hatari ya kufutwa kazi wakati wowote, kwani waajiri wengi wameshindwa kukidhi mahitaji yao ya kikazi katika msimu huu mgumu kiuchumi. Duru za kuaminika zinaonyesha kuwa baadhi ya kampuni humu nchini kama vile East Africa Portland Cement zinanuia kuwafuta mamia ya wafanyikazi katika juhudi za kubadili mikakati ya uongozi, nia ambayo ilibadilishwa baadaye. Aidha, waziri wa viwanda na biashara Peter Munya ana uhakika kuwa mapendekezo haya yataiokoa kampuni hii.
Oh, it is not true that East African Portland is laying off all its employees. Then it will not be in existence if it laid off all of them. What it is doing is restructuring. It has too many employees.
Tulipata fursa ya kuzungumza na wasimamizi katika shirika la kuwatetea waajiri almaarufu Federation of Kenyan Employers, na wakatueleza upande wa ajiri katika utata huu wa kukosa uhakika wa kazi. Stephen Obiro, mkuu wa utetezi, ushirika na mawasiliano katika shirika hili, anatueleza majukumu ya shirika la waajiri huku akifafanua bayana umuhimu wa uhusiano bora kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Yes, the Federation of Kenya Employers is the voice of employers in Kenya, and to represent the employers on various issues to ensure that the environment is conducive for their working. And that means that as the Federation, we promote the employers to adopt best practices, because we know that is the only way they will be sustainable in their operation. Where there is social dialogue and each person is coming from a side of we want to promote industrial growth in the country, industrial harmony, we want to grow the wealth in the country, and then all of us be able to share and benefit from this wealth, then there is not going to be frictions. People are going to work together.
Kwa upande wake, Grace Kanyiri ambaye anasimamia masuala ya sheria anafafanua umuhimu wa waajiri kuwapa notisi kabla ya kuachisha kazi waajiriwa.
It is never the will of the employer or the employee that these layoffs happen, but it is due to circumstances and sometimes due to the financial situation of a company or due to the organizational structure of the company. Provisions of the Employment Act with regard to redundancy also provide what we call severance pay that is payable to the employee as a compensatory sort of, so to speak, amount that is given due to the redundancy.
Ni bayana kuwa ni wakati mwafaka kwa marekebisho kuhusu ajira kufanyika ili kupambana na hali hii ambayo imewafanya Wakenya wengi kutaabika mno. Mwihaki Njogu, KUTV.